Wafanyabiashara na wamiliki biashara kutoka eneo la kati wametoa wito kwa bunge kuongeza muda wa kuwaruhusu wananchi kutoa maoni yao kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria ya kudhibiti tumbaku wa mwaka wa 2024, wakidai kuwa maelfu ya wadau huenda wakaathiriwa na sheria hiyo iliyopendekezwa.
Wakizungumza katika eneo la Sagana, kaunti ya Kirinyaga, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa mabaa katika kaunti hiyo Anthony Musheke alisema mpangilio wa sasa wa ushirikishaji umma haujazingatia wadau kutoka nje ya Nairobi. Mengi ni katika mkusanyiko ufuatao.
Kulingana na mashauriano yaliyofanyika katika kaunti za Kisumu, Homa Bay, Siaya, Bungoma, Kirinyaga, Nyeri, Kiambu, Mombasa na Trans Nzoia, wasiwasi uliibuliwa miongoni mwa wafanyabiashara ambao wanaamini maoni yao hayajazingatiwa.
We are here now to read our demands, whereby it's carrying the backbone of everything and whatever we would like for it to be done, even by the National Assembly and also the county assemblies.
Kwingineko, shule kadhaa katika kaunti ya Laikipia zimenufaika na mpango wa ukulima wa kisasa unaozingatia hali ya hewa ulioanzishwa na mpango wa kutoa lishe wa Segera kama njia moja ya kupiga jeki mipango ya kawaida ya kutoa lishe shuleni.
It is in one of our efforts on the ways to feed our children in schools and for the schools to be able to sustain the feeding programs themselves.
Katika kaunti ya Kwale, mashirika katika sekta ya safari za ndege yameshirikiana na wadau katika sekta ya mazingira pamoja na jamii za eneo hilo kupanda miche 16,000 ya mikoko kwenye msitu wa Mwatsumbo kama mojawapo ya jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
So as we talk about going net zero or reducing the carbon, then the highest emitters have a responsibility to play a leading role in terms of the reversing, the combating and the mitigating efforts.
Wakati huo huo, upanuzi wa hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Meru umefikia asilimia 33 kukamilika, huku serikali ikisisitiza kuwa mradi huo utakamilishwa kufikia mwezi Januari mwaka ujao.
This phase two, we are starting it shortly, immediately actually. We want to do it simultaneously with the other one. So together with phase one and phase two, this entire project in totality will be done by January 2027.
Na serikali ya kaunti ya Baringo ikishirikiana na kampuni ya Dandelion Africa imezindua ambulensi ya magurudumu matatu ili kuimarisha utoaji huduma kwa kina mama wajawazito katika eneo la Tiaty.
The benefit for this tricycle ambulance is it's able to go through narrow areas and also go through challenging terrains, and it's able to assist us in terms of rapid response.
Hatimaye, wakazi wa mji wa Kisima eneo la Samburu Magharibi sasa wamepata afueni kufuatia kuzinduliwa kwa mradi mpya wa maji ili kuhudumia eneo hilo. Mradi huo ambao ni mpango wa pamoja kati ya mwakilishi wanawake wa Samburu Pauline Lenguris na shirika la Msalaba Mwekundu nchini utasaidia kutoa maji safi kwa matumizi ya nyumbani kwa wakazi ambao wamekuwa wakitegemea maji machafu ya bwawa.
Tukiwa na ukosefu wa maji, hata afya ya watu haitakuwa mzuri, kwa sababu mara mingi watu wanaenda kuchota maji kwa laga na wanakunywa maji ambayo sio masafi na wanapata magonjwa kama ya kuharisha na magonjwa zingine.
Joy Naomi, Darubini Wikendi.